Wadau wa utalii mkoani Mara wameiomba serikali kuchukua hatua za kuwezesha kukamilika kwa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Musoma, hatua ambayo itakuza sekta hiyo na kuwaondolea kero ya usafiri watalii wanaofika na kuondoka mkoani humo. Tujiunge na mwanahabari wetu kwa taarifa zaidi.
Wadau hao wamesema hatua ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuitangaza nchi duniani imewezesha kuongezeka kwa idadi kubwa ya watalii, lakini ukosefu wa uwanja wa ndege ni moja ya changamoto kubwa. Mmoja wa wadau hao wakubwa wa sekta ya utalii mkoani Mara, mkurugenzi wa Grand Victoria Hotel Bwana Ramadhani Msomi Bwana, mbali na kumpongeza Rais Samia kwa juhudi hizi kubwa, ameomba juhudi zifanyike sasa katika kuhakikisha uwanja huo unajengwa na kukamilika kwa wakati.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha katika sekta hii ya utalii. Impact kubwa ambayo ametufanyia sasa hivi, tumepata wageni wengi sana. Ametufanya sisi wenye biashara za utalii na hoteli tunapata ile moyo wa kufanya kazi. Tumekuwa na wageni wengi sana. Changamoto zipo. Kwa mfano sisi hapa mkoa wa Mara tumekuwa katika utalii kwa miaka mingi sana. Changamoto kubwa kabisa tumekuwa nayo ni usafiri. Usafiri ambao Mheshimiwa Rais amejitahidi sana, usafiri wa barabara uko sawa, usafiri wa anga. Tunamshukuru pia ametuletea ndege za kutosha, ameongeza viwanja vingine vya ndege ambavyo vilikuwa vipo. Lakini muhimu, Musoma kama Mara ni ufunguo wa uwanja wa Serengeti. Wenzetu jirani Kenya walipoiona hiyo fursa, walihamisha uwanja wa Homa Bay wakaupeleka Migori pale ambapo ni karibu na boda kuweza kuingia Serengeti kwa ukaribu. Kwa hiyo wakatuona sisi kidogo tumejisahau. Kwa mfano watalii wengi wanatoka kutoka nje, kutoka Nairobi wanakuja mpaka Migori ndio wanatafuta usafiri tena kuingia Serengeti. Tungemwomba Rais aangalie sana sana, atuonee huruma uwanja huu wetu wa Musoma aweze kumaliza ili tuweze kupata fursa hizo. Kwa mfano sasa Skylink, ile kampuni ya ndege ya pale Kenya walianza na tripu 3 kwa wiki kutoka Nairobi Homa Bay. Sasa hizi wana trip 6 kwa wiki na ndege zao ziko full. Na wageni wengi ukiwaona na wapata hapa kwangu wanatoka pale pale, wanachukuliwa pale, tunawavusha, tunawaleta hapa, wanaenda wapi? Mbugani. Kwa hiyo akituonyesha haraka wale wageni wataanza kuzoea kwamba kushuka moja kwa moja wapi? Hapa. Tuna ndege ndogo ambazo zinatoka Nairobi zinakuja moja kwa moja karibu kila siku. Kwa hiyo tupate fursa ya ndege kubwa. Tunaomba angalie, nchi ni kubwa, viwanja vinahitajika kwenye nchi, kwenye miji tofauti, lakini naomba iangalie mkoa wa Mara kwa karibu sana, kwa sababu ni mlango wa uchumi wa taifa hili. Akitusaidia hapo, nafikiri tutakuwa tuko sawa kabisa na tutamuonesha nguvu yetu sisi ya kushirikiana na yeye katika sekta ya utalii.
Kuhusu uamuzi wa serikali kutaka kuanza kujenga uwanja wa ndege mjini Mugumu wilayani Serengeti, mdau huyo wa utalii amesema ni uamuzi mzuri, lakini usiathiri ujenzi wa uwanja wa ndege wa Musoma wenye lengo la kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia utawezesha kufufua utalii na kutumia fukwe za ziwa Victoria.
Huu uwanja kujengwa ni wazo zuri sana, lakini tunaomba kwanza sisi ambao tunahitaji uwanja huu wa Musoma tunahitaji kwa sababu ya utalii wa fukweni. Tuna boti pale ambazo baadaye utaziona. Tuna boti tumenunua na boti zaidi ya 5 ambazo tunategemea wale watalii kutoka Serengeti wakichoka tuweze kuwazungusha waweze kuona utalii wa fukwe. Unapopeleka uwanja kule mbugani, ina maana sisi utatunyima riziki ya kupata hawa watalii ambao watataka kutembea huku Musoma. Kingine kikubwa, Mwalimu Nyerere kaburi lake liko pale, ni historia ya mkoa wa Mara. Unapompeleka mtalii Serengeti tena arudi tena kuangalia kaburi la Mwalimu Nyerere, kutembelea makumbusho, na ni makumbusho ya kitaifa, kidogo tunakuwa tunapotea. Nafikiri ni bora uwanja huu kaanza, wakianza hapa wakateremka kuangalia makumbusho Mwalimu Nyerere, ndio sasa wakaingia Mugumu, ni bora zaidi. Kwa hiyo uwanja ule wa Serengeti ukiwa mdogo, kwa wale ambao hawahitaji kuingia kwenye fukwe ni sawa, lakini tunaomba chonde chonde uwanja huu mkubwa kwanza ndio uangaliwe.
Hayo tutaipata kwa uwepo wa uwanja huu, basi Waendeleze jitihada zao hizo, yajayo yanafurahisha.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi amesema tayari serikali imechukua hatua za kutafuta fedha ili kukamilisha ujenzi wake na kwamba mwezi huu wa Januari wakandarasi wataendelea na ujenzi huo.
Lakini kuanzia mwezi huu, mwezi Januari 2025, serikali imeendelea kuongeza jitihada ili kuhakikisha kwamba ujenzi huo unakamilika. Tumepata fedha kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa mradi huo, na taarifa nilizonazo ni kwamba wakandarasi wameanza kurejea site kwa ajili ya kuendelea na ujenzi. Si uwanja wa Musoma tu ambao ulikuwa umesimama kidogo, ni pamoja na maeneo mengine ambayo kimsingi sasa hivi taarifa zilizopo ni kwamba maeneo yote hayo ujenzi utaendelea.
Kwa sababu hiyo, mkuu huyo wa mkoa wa Mara amewataka wadau katika sekta ya utalii kutokatishwa tamaa na kwamba serikali ya awamu ya sita inafanya kila jitihada kuhakikisha ujenzi wa uwanja wa ndege wa Musoma unakamilika kwa wakati.
Toe rai tu kwa wadau mbalimbali ambao walikuwa wanawekeza kwenye tasnia mbalimbali, ikiwa ni katika malengo mazima ya kutap hiyo economic potential ambayo tutaipata kwa uwepo wa uwanja huu, basi waendeleze jitihada zao hizo, yajayo yanafurahisha.
Bwana Ramadhani Msomi Bwana ni mmoja wa wawekezaji wakubwa wa mkoa wa Mara ambaye amejenga hoteli yenye hadhi ya kimataifa mjini Musoma, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono juhudi kubwa za Rais Samia katika kukuza sekta ya utalii nchini, na hivi sasa ameingiza boti za kisasa kwa ajili ya utalii katika Ziwa Victoria. GMTV.